Wanachama na mashabiki wa Simba, kuna mchezaji wao kipenzi sana ambao ni Chama. Kila kocha anayekuja hawamtaki Chama, kila kocha anayekuja hawamtaki Chama. Lakini ukiangalia Mgunda ni kocha ambaye anapenda wachezaji wote. Kwa hiyo Mgunda mwisho wa siku anaweza akakosa kazi kimasiala masiala tu kwa sababu ya kuamini ngozi nyeupe anaweza akafanya kazi kuliko ngozi nyeusi. Kitu ambacho Simba wanaweza kumkosea sana huyu babu. Huyu babu amwache Mgunda, atawafikisha mbali. Anaweza kawafikisha wakabaki pale pale nafasi ya pili katika ligi ya ndani NBC. Pia anaweza wakafikisha kwenye hatua ya makundi wakaenda mbali zaidi kuliko kuamini hizo ngozi nyeupe. Au wanaita sio Robertinho Mbrazili. Lakini bado wanafeli, hamna Mbrazili pale. Bado mpira niliona ulikuwa wanacheza Mbeya City ndio ule uliokuwa wanacheza Simba. Mbona tofauti, hamna mpira wa Brazil, hamna mpira nini. Kwa hiyo na Salama Siala kweli wanaweza wakampoteza Mgunda, lakini washauri wangebaki naye huyo kocha atawafikisha mbali. Yeah.
Alikuja Robertinho ikasemekana msaidizi wake ni Juma Mgunda, lakini Simba wamemleta kocha mwingine Mtunisia. Lakini pia yupo Selemani Matola hapo, timu moja makocha wanne. Kila unavyoangalia inaelezwa ya kwamba Robertinho ndio ametaka kocha mwingine msaidizi. Unakiona kitu gani kati ya Robertinho na Juma Mgunda?
Siku zote ndege wajanja hawezi wakaishi tundu moja. Ukiangalia uwezo wa Juma Mgunda akiwa kama kocha mzawa, kocha wa ndani, uwezo wake mkubwa sana wa kufundisha timu, na alipokuja ndani ya Simba aliweza kuwasaidia na kukava ile nafasi ya makocha wengi hata wa nje. Alipokuja yeye timu alisaidia hata michuano ya kimataifa, amesaidia pia katika ligi wanapata matokeo kidogo leo mazuri. Kwa hiyo kocha Mgunda ukifuatilia kwamba ni kocha ambaye ni mzuri kwa haraka haraka, ni kocha mzuri. Mimi siwezi nikampinga Juma Mgunda hata siku moja. Kwa hiyo huyo Robertinho kuagiza kocha msaidizi kwa sababu kashaona huyu Mgunda ni mtu ambaye kidogo ananizidi katika ufundishaji, ana viwango vya juu kuliko mimi. Kwa anaona kabisa moja kwa moja anaweza bado akabaki kwa kocha mkuu Mgunda. Kwa hiyo choona awe msaidizi, na kitu ambacho Mgunda hataki awe msaidizi, na hata kawe kwa kocha mkuu pale. Japokuwa viongozi wanabana nafasi yake. Yaani kuna mtafaruku hapo ukiangalia. Kwa hiyo Robertinho naye anataka msaidizi ile kocha Mgunda apigwe chini. Ile ndio lengo lake. Akashinda tu kutamka kwamba mimi simtaki. Na Mgunda anapomjua mimi hawezi akakubali akawa kocha msaidizi kwa Robertinho, labda aje kocha mwingine, kwa sababu hata leseni za leseni zao za kazi inasemekana Mgunda yupo zaidi. Mpaka na Matola inawezekana kwamba leseni ya Matola ya ualimu wake ni zaidi ya huyu Robertinho. Robertinho leseni yake ya chini kuliko ya Matola ipo juu. Kwa hiyo Simba wanahangaika tu bure. Mara kocha wataleta makocha mpaka 9, lakini bado watabaki nafasi ile ya pili, wakifanya masiala watashika nafasi ya 4 msimu huu. Yeah.
Watashika nafasi ya nne. Robertinho anamuogopa Mgunda?
Yeah, ndio maana nasema kwamba Robertinho ana wasiwasi sana Mgunda, kwa sababu alipokuja akimchunguza na kuangalia anaona kabisa huyu ni professional, yani ni kocha kikweli. Mgunda ni kocha. Yani Mgunda ni kocha. Na washauri Simba, yani wangebaki na huyo babu mambo yangekuwa mazuri kwao, lakini pia masiala maana ataka huyu Masai makocha wapo 4 sasa hivi Simba. Wanaweza wakaitwa sana makocha wengine wakawa mpaka 9 au 7, wanaweza kafika hata 6 ukiona masiala. Mwisho wa siku watapata laana kutoka kwa huyo babu. Umeelewa? Watapata laana. Na mimi sioni sababu yao kuleta makocha, kuleta makocha, kuleta makocha. Sioni sababu. Wote wachezaji wazuri, timu ifanye vizuri, wana kazi ya kuleta makocha. Alafu makocha wenyewe wanaodeta sometimes wana matatizo. Yaani huyu kocha mimi Robertinho siongee kwa ubaya, lakini Robertinho huyu sidhani kama atadumu kikosi cha Simba. Yaani sidhani kama atadumu. Yaani nishaona dalili zote zinajionyesha kabisa dhahiri shahiri. Kitakachomuokoa kwa sababu tu ana mkataba mpya, viongozi wa Simba watakopa kuvunja mkataba wake. Lakini itakapobidi sidhani kama atamaliza hata miezi 3 au 4. Wanaweza wakamtimua na yeye Robertinho.
Simba wanamfukuza kiujanja Juma Mgunda Ramadhani katika kikosi chao, na ndio maana wakamletea msaidizi mpya.
Hicho ndo wanachokimaanisha.
Wanashindwa kumwambia kwamba mzee tupishe.
Hicho ndo wanachokimaanisha. Na ukiangalia Juma Mgunda amekuwa mtu ambaye amewasaidia. Hata ukiangalia ile dabi yetu ya Kariakoo, sisi Yanga na wao Simba, Juma Mgunda aliwasaidia mambo mengi sana, hususan kwenye uchawi. Alienda kujifungia Tanga, aliporudi kule na aliambiwa kabisa swali yako usibadilishe, sisi tokea mechi gani mpaka tunacheza na tunakuja kukutana wao. Ile swali yake ile ya blue fulani hivi alikuwa amevaa ile ile ya kuibadilisha yote, kwa sababu kuna vitu vyake alipoenda kule kwao alimfanyia mambo fulani hivi, na aliambiwa asioge.
Ndani ya wiki mbili za mechi mbele aliambiwa asioge na hajaoga na hajabadilisha ile jinsi yake. Kwa yule mzee aliwasaidia katika harakati hizo za uchawi na mpaka tukatoka 1-1, walishinda wao, sisi tukachomoa. Aziz Ki anapiga mkwaju mmoja sana wa free kick, foul moja matata sana mpaka aje Aishi Manula alijamba pale. Lakini yule Mgunda aliwasaidia katika ile mechi ile yote kutoka 1-1, ile kazi ya Mgunda. Kwa hiyo takiwa wamthamini sana. Na ukiangalia sasa hivi Mgunda amepokelewa sana na mashabiki na wanachama wao, wamemkubali sana ukocha. Ila viongozi ndio hawamtaki ukocha, ndio maana kocha huyu wala kocha huyu, na wamemsikiza kocha kweli Robertinho msaidizi, na kweli ameletwa. Lakini mwisho wa siku Mgunda kweli wanaweza wakamfukuza kisanisa, ni neutral wenyewe wazungu wanasema kimya kimya. Umeelewa? Kumwambia kweli bwana tukutaki, wanaogopa kwa sababu wanajua kazi aliyoifanya na msaada aliotoa. Ila viongozi ndio hawamtaki ukocha, ila mashabiki na wanachama wanataka kocha Mgunda abaki. Sisi tunaishi na wana Simba kwa mitaani, jinsi maoni yao tunachukua tunafanya kazi. Na hata ukiangalia mara nyingi Mgunda amewasaidia sana kipindi cha hapa katikati ligi ya ndani.
Kuwaingiza kwenye CAF Champion League hatua ya group stage, lakini pia msimu nafasi ya pili mpaka sasa hivi kwa Juma Mgunda.
Yeah, amewasaidia kuwaingiza kwenye makundi CAF Champions League, na pia amewasaidia na anawasaidia mpaka leo kubaki nafasi ya pili, lakini mwisho wa siku wakimfukuza basi inaweza kana ligi ikaisha wakawa nafasi ya 4. Hiyo ya tatu sidhani.
Robertinho anakuambia Chama ni mchezaji mdogo, sio mchezaji mkubwa.
Yeah, yani kwa wale tunaojua football, yani kwamba mpira, tunaojua mpira, ukiangalia Chama ana mapungufu yake, japokuwa amekuwa mchezaji ambaye anapigwa makofi mengi sana, mashabiki na mikoa ni kipenzi kikubwa sana cha wanasimba sasa hivi. Lakini ukitizama kwamba Chama pia ana mapungufu yake, na ndio maana kuna mechi na mechi. Mechi ya juzi Robertinho aliona kabisa kwamba Chama hatofiti ile nafasi ambayo mimi naitaka acheze, akaamua kumtoa, akamleta, akamuingiza na Kibu Dennis. Lakini pia wana mashabiki wengi walimind sana, lakini kimpira ukitazama kimpira hakufanya makosa ile hesabu. Yeah, alifanya kweli. Na kama unaangalia unajua na Simba inabidi wajifunze kitu kimoja. Kwa nini kila kocha akija mgeni hawamtaki Chama? Kila kocha akija mgeni hawamtaki Chama. Yaani kwamba Chama ule, kuna mnakumbuka ule mzungu aliondoka, yule kocha walete mzungu alisema Chama sio mchezaji ambaye sio chaguo langu. Huyu kaja naye kasema yeye sio chaguo langu, lakini sasa huyu hajasema kwa maneno, kasema kwa vitendo. Sasa uwanjani juzi kulitokea, mimi nilikuwa uwanjani pale natazama mechi ile, kulitokea mtafaruku mkubwa sana baina ya Mgunda na Robertinho. Robertinho anamuinua Kibu Dennis, Mgunda anamwambia kaa. Robertinho akamuinua Kibu Dennis, njoo nifanye hesabu. Mgunda anambia kaa chini. Wewe simama, kaa chini. Kulikuwa na mtafaruku mkubwa sana. Mashabiki pale wanaangalia, kwani ile hesabu ataka yule Dennis ataka kuingia anatoka nani? Wakawa wanashangilia kwamba Kibu Dennis anaweza akaja kusaidia, lakini sasa mwisho wa siku kumbe ile Robertinho yeye mawazo yake yani ataka amtoe nani Chama, na kweli akamtoa. Kutokea ugomvi mkubwa, yani mashabiki walimind sana, tuseme nchi nzima ilimind sana hilo swala. Hawakufurahishwa nalo hata kidogo, walimind sana kiasi kwamba mpaka zitaka zipigwe ngumi wenyewe kwa wenyewe.
Wachezaji wenu ambao mlikuwa mkilalamika sana sana sana, sasa hivi wamerudi mazoezini.
Wamerudi kwa sababu ilipigwa simu moja tu. Morrison ukiangalia alipewa muda wake wa likizo fupi, lakini muda wake ulipofikia anahitajika kambini aje kuungana na timu, akawa bado analeta mambo ya kihunihuni kama kawaida yake. Kashazoea kule alipotoka alikuwa na ufala mwingi. Pigiwa simu mara apokei, pigiwa simu anakata, mwisho wa siku anazima kabisa. Kwa hiyo ikatumwa message moja sana ya kumweleza uhalisia, bwana utakutana na hichi na hichi na hichi na hichi, kitu ambacho sio vizuri. Kwa hiyo akashtuka na akarudi yupo kambini. Ni habari njema kwangu, habari njema kwa wanayanga wote, kwa sababu Morrison professional player, na kama hii mechi ya juzi tulivyocheza na EF ilikuwa mechi ya kisasi kweli, lakini walipokosekana wachezaji muhimu pia tulipata ufinyu wa matokeo, kwa sababu goli moja afu sikufurahishwa kiukweli. Nilifurahi tumepata point 3, bado tupo kileleni tunaongoza ligi, lakini ile goli moja pia ilinihuzunisha kwa sababu nilihitaji tupate matokeo zaidi, at least tupate hata goli 8, goli 9.
Lakini pia kukosekana yote ilitokea kukosekana kwa wachezaji wale ambao muhimu, Bernard Morrison, Aziz Ki, Khalid Aucho na Bangala Litombo. Kwa hiyo wachezaji ambao walipangwa, kama uliona ule mpira siku ile, kikosi kilichopangwa first 11 sio kile ambacho sisi tunachokihitaji. Kukosekana kwa wachezaji hao muhimu ileta mtafaruku. Kwa hiyo amerudi kambini, Aziz Ki karudi kambini, wameungana na timu kuendelea na mazoezi kwa ajili ya mchezo na unaofuata wa Ruvu Shooting. Rungu la fine limewakosa kiukweli. Uongozi umekaa chini na wachezaji hao, kwa nini mmechelewa? Wametoa sababu za msingi, basi imewaonya kwa vionyo vikali sana. Endapo itajitokeza tena, basi hakutokuwa na msamaha tena dhidi yao, kwa sababu kosa ni kufanya kosa, ni kurudia kosa, sio kufanya kosa. Kutokana na ni kosa la mara yake ya kwanza tangia amerudi kikosi cha Yanga, huyu Morrison, Aziz Ki sina shida naye huyu Morrison. Ya, ni kosa alilofanya tuseme la kwanza tangia amerejea tena. Kwa basi uongozi umemsikiliza na wamekaa naye chini, ila wamemuonya vikali mno. Kwa hiyo kama itajitokeza tena akileta ofa lake, tamkuta rungu kali sana.
Simu hiyo moja ambayo alipigiwa kama unavyosema, nani alimpigia?
Bosi mkuu, unaposema bosi unamjua nani? Ya Gal engineer ndo simu zake alikuwa apokee sana simu za engineer,
Engineer. Kwa simu za Ghalib bila GSM.
simu za GSM mwenyewe Galib. Ya alipoona tu mwenyewe akapanda pipa akarejea nchini. Ya
Inaelezwa kwamba Bernard Morrison anaidai Yanga na ndio maana hayo yote yametokea.
kwa Yanga sasa hivi sio ya kudaiwa hovyo hovyo, kwa sababu kama itatokea tena au ile swala kwamba kweli Morrison anaidai Yanga, ni swala kidogo itakuwa sio habari njema, kwa sababu Yanga sasa hivi ya GSM ni mtu wa pesa, ya pesa mkononi, ushindwe mchezaji kufanya kazi, lakini sio mchezaji uidai club au uidai Yanga, bali sisi ndo tunamdai Morrison. Tunamdai Morrison, tunataka afanye kitu kutoka na pesa anayolipwa, kwa sababu Morrison analipwa pesa nyingi sana. Katika watu ambao wanalipwa pesa nyingi, wachezaji wanalipwa pesa nyingi ndani ya kikosi cha Yanga sasa hivi, na yeye ni mmoja wapo yupo analipwa pesa nyingi. Kwa sisi ndo tunamdai yeye afanye kitu ambacho tunakihitaji sisi mashabiki, sio yeye tena aanze tena mbwembwe mbwembwe zake aziache huko alipotoka, aje afanye kazi. Kwa hiyo swala kwamba anadai Yanga sio la kweli, bali sisi ndo tunamdai yeye afanye vitu ambavyo tunavyohitaji kutokana analipwa pesa nyingi. Haidai yeye Yanga, si ndo tunamdai.
Bernard Morrison na Aziz Ki, inasemekana kwamba Bernard Morrison ndio anamfundisha tabia mbaya Aziz Ki kwa sababu ni rafiki yake mkubwa kweli kweli. Kuchelewa kwao, yapo maneno ambayo yanasemekana kwamba Morrison amemshawishi Aziz Ki kwamba bwana, tulia tulia kwanza, wewe ni mchezaji mkubwa, usiwahi kurudi Yanga.
Bernard Morrison na Stephane Aziz Ki yani wamekuwa ni marafiki wakubwa sana na kikosi cha Yanga na watu ambao wanaelewana sana. Lakini licha ya urafiki wao mkubwa, sio sababu ya Morrison kumdanganya au kumshawishi Aziz Ki afuate zile nyendo zake za Morrison. Aziz Ki ni mtu ambaye anajitambua sana. Sina maana kwamba Morrison hajitambui, hapana. Lakini kama unavyojua Morrison, unajua sometimes yes, sometimes no. Hiyo inajulikana kabisa. Sio kwamba anamtukana, hapana. Ukweli upo hivyo kwamba Morrison muda mwingine akili zake anazijua yeye mwenyewe. Lakini narudia tena kusema kwamba urafiki wao, kuelewana kwao sio sababu ya Aziz Ki kushikwa masikio na Morrison. Kila mtu alipewa likizo yake na kwa muda wake. Kuna mwingine alizidi siku 2, kuna mwingine alizidi siku 3 kutokana na sababu za msingi zilizowafanya wapewe likizo ya kwenda makwao. Kwa hiyo Morrison hana uwezo wa kumshika akili Aziz Ki na akamuelewa, kwa sababu Aziz Ki ni mtu mbadi tuseme, yani ni mtu ambaye anajitambua muda wote. Kwa hiyo kuchelewa kwa Aziz Ki kurejea kambini kuna sababu za msingi na alieleza na tukamkubalia. Na kama unakumbuka tulipocheza ile mechi ya EF, msemaji wetu Ally Kamwe alizungumza maneno kwamba hivi karibuni tumempa siku 2 Morrison, tutatoa statement nini kinachofuata dhidi ya mchezaji wetu Bernard Morrison. Lakini Aziz Ki hakumuongelea kwa sababu hatuna mashaka naye. Mashaka yapo kwa Morrison kwa sababu kama nilivyosema, muda mwingine yes, muda mwingine no. Kuelewesha moja kwa moja dhahiri shairi kutopokea simu ya kiongozi wako rais, kulikuwa na shida fulani itakajitokeze.
Wanakuambia kwamba Morrison anaidharau sana Yanga. Kipindi yuko Simba alikuwa akijaribu kufanya vitu kama hivi, basi atapigwa fine, lakini pia ataambiwa aandike barua ya kuomba Msamaha. Lakini kwa Yanga inaonekana Morrison kama anaichukulia poa hivi. Hata kipindi kile kabla hajaondoka Yanga kwa mara ya kwanza kwenda Simba, alikuwa anagomea baadhi ya mechi kwamba siwezi kucheza mechi hii, lakini pia alikuwa anagomea safari za basi, wenzao akina basi, yeye anataka apande ndege, anajiona yeye ni mchezaji mkubwa. Morrison anaidharau Yanga, anajiona yeye ni mkubwa kuliko hata Yanga. Hata juzi tumesikia sauti ya kocha Nabi akilalamika kwamba kuna wachezaji Yanga wanajifanya wakubwa kuliko timu.
Ndio maana nasema kwamba Morrison muda mwingine akili zake anazijua mwenyewe. Ni kweli alipokuwa Yanga ndani ya kikosi cha Yanga ile mara ya kwanza tulivyomleta, alipofika mara ya kwanza alikuwa anacheza vizuri, tukaendana na wachezaji vizuri, umeelewa, anafanya kazi mzuri. Baadaye sasa alipokuwa anafikia hatua kwamba anataka kuondoka ndani ya Yanga, ndo alileta vile vituko vyake vya kugomea mechi, mara sio ataka pande ndege, mara pande gari ya kwake, sio na nini, mazoezi anafika muda anaotaka vitu, mara anagomea kabisa mazoezi. Ile vituko alivileta kwa sababu ya alitaka kuondoka, kwa sababu alikuwa kashapokea ofa nono kutoka upande wa pili, na mwenyewe uliona mwisho wa siku vile vituko vyote alivyokuwa anavifanya, matokeo yake tukamkosa. Umeelewa? Akaenda upande wa pili, kweli alifanikiwa kwenda, lakini baada ya kwenda kule kule ndo aliwasumbua sana zaidi. Haijalishi ndo amefika mgeni au amefika amekaa muda mrefu, yani alipofika tu mbwembwe zilianza pale. Zilianza mbwembwe na yeye alikoma akasema, huu mwisho wa siku hatufai, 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 mwisho wa siku akamwachia.
Ni kwamba Yanga kweli walifanya makosa kumrudisha Bernard Morrison?
Hawajafanya makosa kwa sababu Morrison kule ndani ya Yanga ni kocha Nabi. Profesa Nabi alimuona kwa sababu anamuhitaji. Akamwambia bwana huyu sawa unamhitaji, lakini unaona mambo anayofanya kule na huku jua kashai kuyafanya kipindi cha mwisho mwisho ataka kuondoka. Na huyu shida ni nidhamu, anaweza akarudi hapa mambo yakawa yale. Nabi akasema niachieni, mimi ni swala ndogo sana. Mimi nimekaa na wachezaji watukutu katika huko, timu nilizotoka huko. Kwa hiyo huyu ni mtoto mdogo sana kwangu, hata nisumbua akili. Nyinyi mleteni hiyo kazi ya utulivu na nidhamu juu yangu mimi. Kweli na akasema mimi nina mipango naye hususan mechi za kimataifa. Viongozi walimsikiliza na kweli Morrison akarejea tena ndani ya Yanga. Yote kwa sababu ya nani? Ya Nabi. Na Nabi alisema niachieni, usimtukutu, atatulia. Na kama unaona sasa hivi Morrison tangia amerejea tena ndani ya Yanga, kiukweli ana kautulivu fulani visio kama vile alivyokuwa navyo vituko vyake kule nyuma.
Taarifa ambayo imetoka kwa mtani wako ni basi ambalo lilikuwa likitumiwa na klabu hiyo. Basi leo mwenyekiti mstaafu wa Simba Sports Club lakini ambaye anagombania tena kwa muhula mwingine, Murtaza Mangungu amesema wazi kwamba basi hilo limeuzwa, wana Simba msidanganywe, gari sio bovu.
Unajua viongozi wa Simba wengi waliopo ni wajanja wajanja, lakini yeye kajitoa muhanga na kuwaeleza mashabiki na wanachama ukweli, kwa sababu namkubali sana Mangungu na huwa namfuatilia mara nyingi. Ni mtu ambaye hakunyoka, anakuwa straight katika yale maamuzi yake anayofanya, kitu gani afanye kwa wakati gani ulio sahihi. Kwa hiyo kutoka hadharani na kusema bwana kiukweli basi imeuzwa ni kitu ambacho nampongeza kwa kuachana mashabiki na wanachama wa Simba ambao kidogo wanayumbishwa yumbishwa na viongozi ambao wajanja wajanja. Kwa hiyo ukiangalia Mangungu ni mtu ambaye yupo straight sana. Amesema ukweli kwamba bwana basi imeuzwa, basi sio bovu, basi si nini, amenyoka tu bwana basi imeuzwa. Umeelewa? Lakini kitu ambacho amekuja kujitetea amesema imeuza katika utaratibu maalum. So utaratibu maalum ndio tunawaambia wana Simba kwamba sisi tunawaambia tangia mwanzo basi ishauzwa. Utaratibu maalum ulikuwa wauze basi wasajili wachezaji. Umeelewa? Mwisho wa siku wakauza basi wakafanya nauli ya kwendea Dubai. Umeelewa? Yeah, wameuza basi wameenda Dubai. Wachezaji wameungaunga, ndio maana mwisho wa siku wamerudisha tena wale wale wazee. Saido sio nani, yani bado ni wana beti bado wana kwenye usajili Simba wanateseka sana, kwa sababu kaida yao wanafanya usajili bila kumfuatilia mchezaji profile yake. Yani mtu akitoka, oh yule yupo fresh yule, fresh, mlete. Wanataka sana highlight za YouTube Simba katika usajili wao mara nyingi. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba, sisi tuliwaambia tangia mwanzo basi haipo na isha uso akawabisha, kwa sababu sisi tuliosomea nchini Cuba tunaelewa, na sisi tunakuwa kwanza kupata mambo kwa wapinzani kuliko hata wao wenyewe. Wao wenyewe kwa sababu wanaipenda klabu yao. Oh ipo basi, nini wanaamini, lakini tuwaambie bwana basi imeuzwa, wakawabisha. Kwa leo Mangungu Murtaza ameongea ukweli kwamba basi imeuzwa. Sasa sijui watakuwa nini la kusema.
Hii taarifa hii unaweza ukaiona vipi? Kwa sababu taarifa ya kwanza, baadhi ya watu na viongozi wa Simba walikuwa wakiwaaminisha watu kwamba basi hilo liko kwa fundi garage, lakini leo inatolewa taarifa hii. Kila ukiangalia taarifa hizi ambazo zinatolewa na viongozi wa Simba, una kipi cha kuzungumza hapa mwananchi?
Kitu cha kuzungumza, mashabiki wa Simba wa makini na uongozi wao ambao upo ndani ya Simba.
Na kama inawezekanika katika uchaguzi mkuu unaokuja huyu Murtaza wamchague, anaweza akawafikisha mbali. Huu ni ushauri tu wa bure, kwa sababu ushauri siku zote haui wa gharama, ushauri wa bure. Kitu ambacho tunachowaambia wana Simba wawe waelewa, sio wao wanasikiliza sisi wana Yanga. Muda mwingine sisi tunakuwa na habari nyeti za kutoka ndani ya kwao, hata muda mwingine wao wanataka habari nyeti kutoka ndani ya kwao. Ndio maana mimi sometimes nikipata habari, mchezaji fulani hivi na hivi au kitu fulani hivi na hivi, wanaozungumza wapinzani, wao wanatafakari na kufuatilia kwa kina jambo. Inawezekana wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kupata, si unajua wanafuatilia, kwa sababu unakuta sometimes sisi wenye timu yetu hatufuatilii sana mambo ya ndani, wao ndio wanakuwa kufuatilia. Kwa hiyo nawaambia wana Simba wao waelewa, basi tunapoambia jambo sio wabishi. Basi imeuzwa, bado sasa hivi wataendelea kukodi Costa. Kwa hiyo wana Simba muda mwingine tunapopeleza majambo, hususan mashabiki wao huko tunaishi nao huko mtaani, wao waelewa, basi imeuzwa na sisi tunajua hilo mwanzo. Na ile basi ya mwanzo ile ya msimu mingapi iliyopita nyuma, basi ya zamani na maanisha iliuzwa ile, na sisi tuliwaambia bwana imeuzwa, akawabishi. Oh, ile ipo si mipaki imeuzwa. Mwisho wa siku tukaletea mpaka ushahidi wa mapicha nayo hapa kwenye simu. Inafanya kazi kila da kila da kila da. Imeuzwa ile basi ya mwana tena ishauzwa.
Hii unaweza kuizungumziaje? Kwa sababu wananchi basi lao la zamani ile ambalo lisema waliopewa wote Simba na Yanga kwa pamoja na mdhamini mmoja kipindi kile Kilimanjaro, Yanga bado wanalo, wanalitumia Yanga Princess, lakini Simba hawana. Ukiangalia hii vipi hii Yanga na Simba?
Yanga na Simba kuna utofauti mkubwa sana. Utofauti mkubwa wake kwanza tunakuja hapo katika mabasi. Sisi hatuna shida ya kipesa, kwa sababu wao wameuza hilo basi kwa sababu wana shida ya hela. Hawana pesa Simba. Sasa hivi Simba wana pesa, sisi hatuna shida yoyote ndani ya Yanga sasa hivi. Ukitazama basi la misimu mingapi ipo wanatumia Yanga Princess, na hiyo wanaitumia sio kwamba hatuna uwezo wa kununua basi jingine au kuwapa basi nyingine au Princess, lakini kwa sababu basi ipo bado chuma kipya tumewapa watumie wao, na basi nyingine mpya tena ipo tena tunayo. Wao wameuza zote, ile tuliopewa wote ile wameuza, hii juzi tena wameuza. Umeelewa? Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa hapo kati yao na sisi. Sisi tutakuwa juu zaidi yao siku zote, kwa kitu chochote kile sisi tutabaki kuwa juu.
Wanakuambia Simba, wanakuambia wao ndio timu bora, lakini pia timu yenye fedha Tanzania. Kwa kipindi chote hicho miezi takriban mitatu, gari hawana basi, wanatumia Costa. Walishindwa kununua basi jipya
Yaani kwanza hizo
wakiwa na tajiri Mo Dewji.
bosi wa mchongo, yaani kwanza wajirekebishe kwanza katika masuala ya kujinadi kwamba wao timu tajiri Tanzania. Kwanza wana uchumi upi? Wana vyanzo gani vya kuwafanya wao wana pesa? Ukitazama hamna kwa haraka haraka, bali kilichobaki ni wao tu kufarijiana wao kwa wao na viongozi wao, ujanja mwingi kilichobaki ndani ya Simba basi. Lakini ukiangalia sisi ndani ya Yanga tuna mipango kazi, na mwaka unafungwa, ilitoka ripoti ya makusanyo yote ya pesa, kipi tumeingiza, kipi tumetoa, na ikaweka hadharani, mashabiki tukajua na wanachama tukajua, yaani kila kitu public. Lakini Simba wamekuwa watu wa kuficha sana vitu vyao, mwisho wa siku ndo kama hivi. Lakini wakisema kwamba wao sijui timu tajiri, hamna, utajiri wao uko wapi? Mo leo hii Mo akisema aondoke na timu imekufa. Leo hii GSM Galb sio mtu wa tamaa, yeye alichokuja kuja kuisaidia Yanga, yani kuweka mikakati kwamba hata siku ikitokea akiondoka, kwa sababu hamna kitu kinachodumu milele duniani, kwamba hata siku akiondoka basi Yanga iweze kujitegemea yenyewe. Kwa hiyo kilichobaki kutuwekea mipango iliyo thabiti na endelevu kama ya kujisajili wanachama kidigitali, uuzaji wa jezi, mambo ya jezi feki feki sasa hivi hamna, uuzaji wa jezi, yani klabu hiyo ina uwezo wa kuuza jezi wenyewe na vitu vingi tu. Unaona kabisa kwamba mipango kazi, kwamba hata siku ikitokea, yeye mwenyewe anasema hata siku ikitokea nimetoka, au sio, klabu iweze kujiendesha, klabu ina chanzo cha mapato. Simba sijaona bado, sijaona mipango yao kazi ya kusema kwamba kinachofanya wao matajiri. Kwa watabaki tu kujiita matajiri mdomoni, hususan mashabiki, umeelewa. Lakini sisi mashabiki na wanachama tunacho cha kujivunia ndani ya Yanga. Kwa hiyo wao ongee porojo zao kwamba hao ni matajiri, lakini si matajiri, tumetulia.
Hivi kwa mfano ingekuwa ni Yanga ndio basi lao limechukuliwa na mdhamini, mpaka sasa hivi wangekosa kweli basi, wangekuwa wanapanda Costa.
I say, yani Yanga ya sasa hivi sio ya kupanda Costa wala sio Yanga ya kupanda daladala. Yanga sasa hivi tunakuelekea sasa hivi Tunataka kununua ndege, tumiliki ndege ya kwetu, chopa moja hatari sana. Mechi yote hata hiyo tunacheza Mtwara na ndege, tucheze Mwanza, hata tuende Morogoro na ndege, labda tu hiyo mikoa husika ambayo tunaenda kucheza hizo mechi kisio na uwanja wa ndege wa kutoa ile ndege. Umeelewa? Kwa hiyo kwamba itatokea kwamba eti sisi tukose usafiri, yani kwanza hiyo kitu hakitokuja kutokea. Hakitokuja kutokea. Ukiangalia Yanga sasa hivi hata inayokuja ni balaa. Kwa hiyo wao wacha wapande daladala, sisi tunapanda mabasi ya kibabe, na kama ikija kutokea tumekosa basi tutapata labda imepata matatizo, labda ajali, imepata shida yoyote, imeharibika, matengenezo makubwa, bosi tu anapiga simu moja tuletee basi na kuja basi. Sisi hatuwezi tukakodi kosa hata siku moja.